Kuna mdau mmoja kwenye mitandao ambaye alikuwa amehoji kuhusiana na matamasha ambayo yamefanyika mwaka 2025, nazungumzia matamasha ya kimuziki. Sasa akawa anasema kwamba mwaka huu bwana umeisha sasa. Tumeshafika takriban siku kadhaa mpaka kwenda kufunga mwaka huu 2025, lakini haijasikika bana sauti ya mziki mnene Wasafi Festival wala Nandy Festival, lakini pia hamna cha Tigo Fiesta. Hizi ni moja ama hizi ni ndio show pekee ambazo huwa zinazunguka mikoa yote ya Tanzania kuwapa burudani wa Tanzania. Nandy Festival nadhani ina kama msimu mmoja ama miwili, kumbukumbu zangu hazijakaa vizuri kuhusiana hilo, lakini tumeshuhudia Wasafi Festival toka mwaka 2019 ikitikisa sana anga za Tanzania kwenye mikoa yote. Lakini pia tumeshuhudia Tigo Fiesta ambayo imekuwepo kwa miaka mingi sana by the way. Nadhani kwamba tukizungumzia Tigo Fiesta ya Clouds FM, hii nayo ni nadhani kwamba ni tamasha ambalo limebeba wasanii wengi sana kwa muda mrefu na kwa siku nyingi na kwa miaka mingi. Toka enzi zile za miaka 2007 nane huko, lakini Wasafi Festival ni za juzi na Nandy Festival pia ni ndogo sana, yani haina hata miaka 2, au sio bana? Lakini pia tukizungumzia mziki mnene ambayo ni ya EFM ya Majizo, pia na yenyewe haijakaa sana, lakini imewahudumia kidogo wasanii. Sasa hizi ni shows ambazo Watanzania wengi walikuwa wakitegemea, yani ilikuwa kwenye kalenda ya burudani kila mwaka, wasanii walikuwa wanajipanga kujua kwamba kuna festival ambayo itatokea kuwabeba, lakini mwaka huu umetawaliwa sana na masuala ya kisiasa bana. Mwaka huu umetawaliwa sana na heka heka nyingi sana za kisiasa. Nadhani kwamba sababu kulikuwa na uchaguzi mkuu ambao ulikuwa unategemea kufanyika, lakini pia wasanii wengi walikuwepo busy kwa ajili ya kufanya makampeni kwenye majukwaa ya kisiasa. Sasa msanii kama vile Diamond Platnumz alikuwa na bookings kama zote za matamasha ya jukwaa la Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa nadhani kwamba ikatia ugumu kidogo katika yeye kujiorganize na kujipanga kuweza kuzunguka mikoani kote kwa ajili ya kuweza kuwapa watu Wasafi Festival, sababu ingekuwa ni vigumu sana kwake kujigaa kwenye Wasafi Festival huku amesimama, lakini pia kwenye jukwaa la CCM huku amesimama. Nandy pia alikuwa ni moja kati ya headliners wa Chama cha Mapinduzi, yani katika majukwaa ya CCM. Sasa yeye kwenda kuweka Nandy Festival wakati pia CCM inamhitaji huku, nadhani kwamba ikaleta ugumu kidogo. Unaambia kwamba Majizo ambaye juzi kati na mwenyewe amejitokeza kuweza kuombea wasanii msamaha kwa hiki ambacho kimewatokea, na mwenyewe pia alikuwa yuko busy kuorganize wasanii ambao walikuwa wanashiriki katika campaign na kuonekana katika majukwaa ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia Clouds FM pia na yenyewe kama kawaida, Tigo Fiesta ambayo tumeizoea, wengi wa organizers pia walikuwa wameshapata mchongo kwenye Chama cha Mapinduzi wakati wa campaign. Sasa huyu mdau akawa anauliza kwamba huu mwaka hazijashuhudiwa zile tamasha zote ambazo mashabiki wengi wa muziki na wapenzi wa burudani Tanzania huwa wanazitegemea. Siasa imemeza masuala ya burudani na muziki, na sasa hivi pia wananchi wana hasira kinoma kusema kwamba lazima wafundishe adabu wasanii ambao walisimama na serikali ya sasa hivi ya Rais Samia Suluhu Hassan na kukampeni kuweza kuhakikisha kwamba serikali hii inaingia madarakani, serikali ya CCM. Sasa sijui kama mwaka ujao wewe binafsi unategemea kuona Nandy Festival, Wasafi Festival, mziki mnene ama Tigo Fiesta ikianza tena kutawala, kutokana kwamba sasa sijui kama wasanii watakuja kusamehewa kabisa, haya mambo yaishi, tuanze tufungue ukurasa mpya, sijui itakuwaje. Lakini niambie pia una miss tamasha gani miongoni mwa haya matamasha? Kama ulishawahi kushuhudia Nandy Festival, Wasafi Festival, Tigo ama hii ya mweneo tu kujulikana kama Majizo mziki mnene. Sijui kama una miss matamasha hayo na kama unatamani kuyaona pia narudi, nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.